Mkaguzi msaidizi Emmanuel Gerard Malima, natokea mkoa wa magereza Dar es Salaam nikiwakilisha mkuu wa magereza mkoa. Nimekuja kuwakilisha ofisi katika uzinduzi wa dawati la msaada wa kisheria la Utu Kwanza ambalo lengo lake kubwa ni kutoa msaada wa kisheria kwa wafungwa. Sisi kama magereza tunawapongeza na tunawaomba waendelee vizuri katika huduma yao, kwa sababu ndani ya magereza kuna watu wengi wanakuwa wanakosa misaada ya kisheria hususan katika uwakilishi. Katika nafasi hii ambayo wamejitolea Utu Kwanza, tunaona kabisa katika jukumu la urekebishaji tunaenda kupata msaada, maana nao utakuwa ni msaada katika urekebishaji kwamba wale wanaokosa msaada wa kisheria wasikae kwa mawazo wakiwa ndani gerezani. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza sana na tunawaombea Mungu aendelee kuwapigania ili waendelee kutoa huduma zaidi na zaidi hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wengi wanakuwa unajua wanasheria wanakuwa wanatoza pesa. Sasa hawa Utu Kwanza wenyewe wamejitolea kutoa msaada wa kisheria bure. Sasa katika mantiki hiyo ndio maana tunasema kwamba tunawapongeza kwa hilo, kwamba wale waliokuwa hawana uwezo wa kujilipia wanajigharamia wenyewe, hawana uwezo wa kujilipia kutoa pesa zao mfukoni, Utu Kwanza itakuwa suluhisho katika matatizo yao.
Kwa majina naitwa Esther Isidori Mlewa, ninatoka ofisi ya Taaluma Kambangwa Sekondari na mwakilisha mkuu wa shule. Tupo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa msaada wa kisheria. Sisi kama shule, kama sehemu ya jamii, wenzetu walikuja kwa maana ya kupata nafasi ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu, jamaa zetu katika wafungwa ambao wanahusika hapa Kinondoni, lakini kwa kuwa sisi ni sehemu ya jamii, walipoomba nafasi tukaona hakuna shida, tukawapatia nafasi ya kuweza kuendesha hiyo huduma katika jamii yetu inayotuzunguka, tukiamini kwamba ni kitu muhimu katika ndugu zetu ambao wapo ambao najua watambui sheria na inawezekana pia na hawafahamu nini wafanye wanapokuwa na changamoto za kisheria. Kwa wao kuwepo katika mazingira haya itakuwa ni msaada tosha katika jamii inayowazunguka. Kujua haki kwamba imetendeka au haijatendeka, lazima unafahamu sheria vizuri, na sio wa jamii yote tunafahamu sheria vizuri. Kwa hiyo hata kama kupata mwongozo nini unatakiwa ufanye ni muhimu. Kwa hiyo wao wakiwepo hapa watatusaidia hata kuwapa mwongozo nini hasa wanatakiwa kufanya ili kupata haki zao za msingi.
Kwa majina naitwa Shehzada Wali, ni mwenyekiti wa hiyo taasisi ya Utu Kwanza. Sawa. Kwanza, Utu Kwanza lengo kuu ni kuboresha maisha ya wafungwa, familia zao na afisa magereza. Katika miradi ambayo tunao, mradi mmoja kati ya hizo ni hiyo ya dawati la kutoa misaada ya kisheria, na tulikuwa tunataka tutoe misaada kwa wale wafungwa na washtakiwa ambao wanaletwa mahakamani na ambao hawajui haki zao, hawana uwezo wa kuwapigia ndugu na familia, lakini pia hawajui jinsi ya kupatia dhamana. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje karibu na mahakama ili kuweza kuwapa access ya karibu, na pia inatupa uwezo wa kuweza kuwahudumia pia watu wengine ambao labda wangependa kuja kupata tu misaada ya kisheria. Kwa kweli kuna taasisi mbalimbali ambazo zinafanya hizo kazi, lakini hakuna taasisi yoyote ambayo inaenda kuwasaidia wale ambao ni washtakiwa na wale ambao ni wanaletwa mahabusu kwa mara ya kwanza. Na ndio maana tumeona tuweze kuziba hilo pengo, na ndio maana tumeanzisha hiyo dawati la kutoa misaada ya kisheria. Dawati hii tulitarajia kuanzisha mwaka uliopita, lakini kwa sababu tulipata changamoto mbalimbali. Kwa mfano, tuliomba nafasi haswa kuweza kukaa mahakamani ndani, lakini baada ya kufuatilia sana tukaona kwamba kule ndani hakuna nafasi ya kukaa. Ndio maana tumeleta hilo dawati nje, na kwa nguvu za Mungu tumeweza kuanzisha leo, na tunatumaini kwamba iwe ya kudumu, lakini sio tu hapa Kinondoni, tutaenda kwenye mahakama mbalimbali, lakini kwa kuanzisha tumeanzia hapo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.